Omba kwa dakika tu. Ndiko ribo shama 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 shama, tunakupenda. Shama,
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 Shama, Shama,
oh shama,
Shama, Shama, Shama. Everybody say Shama. Shama, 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 Shama. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, Shama, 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 Kosi ya mahosi, Shama, Shama. Wewe ni mwaminifu, umetenda Bwana Shama. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele, Mungu mwenye uweza. Shama, Shama, Shama. Yahweh, oh, Yahweh, Mungu mwenye nguvu. Oh,
Ndika osia orie endeba ndaba indo oriri ikiria aliroria asaika adabo otika edisi edi orie ibo ori orimo oriemo orika yende kati onima vai onimo bosi adai adai adai. Odia odia iseki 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 ikabo dabakaita ronika kasheika roria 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 risi indi itei oria rekebo dakai tesi.
Arabo Shekemanda Orimanda Baka Orinda Mai Orinda Ma Orinda Ma Orisi Orisi Orisi. Naomba usikie neno hili, ni kwa ajili ya mtu mmoja. Baada ya hayo akafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujiria kwa nguvu, na Roho wa Bwana atakujiria kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Naomba unisikie kwa dakika, niazime usikivu wako. Natamani ukae rohoni, sijui, lakini ninachofahamu neno moja. Kuna mtu mmoja anaweza kuwa hapa au hayupo hapa, lakini Mungu anataka kumtembelea ili mwezi wa 7, wa 8 na kabla ya mwaka kuisha, historia iwe imegeuka na amefanywa mtu mwingine. Kuna roho imemwagwa, imemwagwa ya kutabiri, na roho hiyo imebeba nguvu ya uweza ili kuwezesha kile ambacho kilikuwa hakina hali ya kuweza. Na anachotaka ni imani yako, ni imani yako, ni imani yako. Mauti na kifo, sikia, hatutazika mtu mwaka huu kwenye nyumba zetu. Hata aliye dhaifu hatakufa, hatakufa, ndio hatakufa, ndio, ndio, ndio hatakufa, ndio hatakufa, hatakufa. Korimanda riki riando ristaba mandei rimo riki ritaya risa mandabaka rora mandei rikokorema reshindi ribaka rorita riama roisa. Naomba unisikie, hakuna mtu atakayezika mtu wa kwao. Hujaelewa. Msaidieni huyo baba aliyeshika mtoto, naelewa anachoongea. Inua tu mikono ulio hapa, kila mtu inua tu mikono. Hakuna atakayezika. Ile kwamba mtu amekuwa dhaifu haina maana anakufa. Mauti, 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 kifo, tuweka kwenye yale malango. Kuanzia sasa ninaachilia nguvu ya uhai ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao. Risaka ropoko reramanda roisaka roita rianda robosha rimanda roti rikiria rairo. Mauti inayotaka kula huyo mwanaume hatakufa. Mauti inayotaka kula watoto haitakuwepo. Mauti toka, mwachie huyo baba, mwachie, mwachie. Naachia nguvu juu yake. Napohesabu hadi 7, mauti unaangushwa kuzimu. Dakika hii haijalishi huyo mtu yuko wapi, as long Mungu amemconnect dakika hii, kuna nguvu inatokea. Kila mtu inua tu mikono, kuna kitu Roho Mungu anaenda kufanya. 1, 2, 3, 4.
Maliza saba, mauti inakuwa bye bye. 5, 6, 7, toweka, potea, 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 hata kufa, hata kufa, hata kufa. Ninaona baba mmoja yuko nyumbani saa hii, saa hii naona, msaidieni mtoto kititia saa hii, hata kufa, hata kufa. Kile kikao ambacho wamekaa ili walifute jina lake, hata kufa. Naona na baba mwingine ana shida, yuko nyumbani saa hii. Roho wa Mungu ameshuka kwenye malango yale, hata kufa. Hiyo mauti inaigeuza ilipotoka, na kila udhaifu na ugonjwa na uondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Hey! Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Hey! Mimi ninaiweka imani yangu kwako. Mauti kwa yule binti, mauti kwa yule dada, mauti kwa yule dada, mauti kwa yule dada, hata kufa wala magonjwa. Mauti potea, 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 hata kufa. Uliwavusha Israeli kule jangwani, ukaitoa Danieli kutoka tundu la simba. Hey! Wewe huwainua na wanyonge siku zote, hutuepusha na mabaya, usifiwe. Umeahidi wewe. Imba kama maombi, imba kama maombi. Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu mwaminifu siku zote.
uliye Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umewavusha, umewavusha
Israeli kule jangwani. Hey! Ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba.
Wewe wainua,
Hey! Wewe huwahi kuwa na wanyonge siku zote,
hutuepusha,
hutuepusha na mabaya, usifiwe.
Umeahidi, umeahidi wewe Bwana, huniachi,
Uniachi. Hey!
Hadi mwisho
Wa dahari ulisema uniachi.
Wewe ni Mungu
uliye mwaminifu siku zote,
Wanaweza kuniacha, lakini wewe Yesu huwezi kuniacha. Hata marafiki wanaweza nigeuka, lakini wewe Bwana Yesu huwezi kuniacha. Oh, umeahidi,
Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Baba, asante, asante, mpigie Yesu makofi. Asante, asante, amen. Naomba ukae, naomba ukae. Nina mama yetu, mama yake mtumishi Manase, kijana wetu, naomba apite mbele. Naomba maiki nyingine. Amina. Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni na kazi ya Mungu. Nilipita mwaka jana, mwaka juzi nilipita kanisa la Mabati. Hongereni kwa ujenzi. Hongereni sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, niko mbele zenu. Mimi ni mzazi wa Manase. Nasikia kunyenyekea kwenu. Nashukuru kwa kumlea Manase baba.
Amina mama.
Mungu akubariki.
Amen.
Pamoja na wazee, pamoja na mama, vijana wenzie, wanakwaya, wanaprezi, pamoja na wanawake wa kanisa hili. Ninaamini kwamba mmemlea vizuri, hatimaye kafika sasa, anasema nimekuwa. Amina. Napenda kunileta kwenu hili jambo kwa furaha kubwa na kunyenyekea mbele zenu, kwa sababu si jambo rahisi. Kuna vijana wengi wanachepuka, kuna wengine wanapotelea huko, lakini mimi ni nani? Manase kaniheshimisha. Manase amepata mchumba, nadhani baba taarifa unazo. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi huu tulienda kutoa mali. Amina. Ilikuwa tarehe 21 kwa sababu baba Manase anatumika muda mwingi Zambia. Wachungaji wake walisema akatangazie uchumba Zambia.
Amen.
Amina. Kutokana na gharama, tazani tasema mbona yuko peke yake, baba anaumwa, yupo kitandani anaumwa, nasumbuliwa na mguu. Sasa tulikwepa gharama nyingi kutangaza huku na huku. Alitangaza uchumba wake tarehe 21 mwezi huu, kavalishana pete huko. Amina. Kwa hiyo nimekuja, nimesimama mbele yenu kwa jambo moja tu, mniunge mkono. Ninaamini kwamba kuna wazazi wa Manase, kuna vijana wa Manase, vijana wenzie, kuna wazazi wa Manase, wa mama wa Manase. Natangaza kikao cha kwanza tarehe 5 kwenye ukumbi wa Tunu, kama unaenda Makufuli. Wangapi wanaujua huo ukumbi? Naamini wengi wanaujua. Ukumbi wa Tunu itakuwa saa 10 tarehe 5 mwezi wa 7. Karibuni.
Lakini kuna kadi zingine nitaacha kwa mama mchungaji. Mama mchungaji utanisaidia kugawa, lakini ningependa tushiriki kwenye kikao cha kamati wapendwa. Manase anatoka hapa, mi najua ni mtoto wa hapa. Huko ninakotoka mimi sina nguvu. Amina, sina nguvu kabisa. Maana anasema mtoto wako kwa nini usimlete hapa? Nasema yule ni mtu mzima, anaweza kuchagua anapotaka kusali. Bwana Yesu asifiwe. Tunahamia tu hapa, yeye kachagua hapa toka kanisa linaanza. Na nyie kanisa ni mashahidi. Amina. Ndio hilo, karibuni. Baba, asante kwa kunipa nafasi.
Amina. Amina mama, ubarikiwe. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Basi mama na mgonjwa nyumbani, na yule mgonjwa ana special treatment, nitamruhusu awahi kwenda ili kumhudumia mzee. Bwana asifiwe sana. Kijana wetu anafanya shughuli zake Zambia, na huwa tuko naye hapa, familia kama mlivyomwona mama iko hapa. Kwa aliomba na wachungaji wa kule waliomba, na tayari walitangaza uchumba kule, na mchungaji amenitumia email, ila ndoa yake atafungia hapa hapa kanisani. Kwa hii ni ngoma ya nyumbani inatuhusu. Haleluya. Na mama amependa kutushirikisha si tu kama waumini wa Manase, lakini tuwe sehemu ya familia ili tuwape mkono wa shirika kwenye zoezi lote. Mama ameeleweka. Mama, tuko pamoja. Hili ni la kwetu. Manase ni kijana wangu na ni kijana wa humu. Barikiwe sana. Inamisha kichwa na neno kwa dakika 2 tu, alafu tuombe. Yesu, unatupenda, tuko mbele zako. Si neno ulilonipa la kufundisha, lakini ni neno la kumvusha mtu ili anapoingia msimu wa Omega wa mwezi wa 7 auone ule utukufu wa mwisho unaobebwa kwenye majira hayo. Wewe ni Mungu unayesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii wa majira haya utakuwa ni mkubwa sana kuliko ule wa kwanza. Ni imani yangu ya kwamba uliyetembea na sisi tangu mwezi wa kwanza hadi leo umetenda makubwa. Macho yetu yanaona ya kwamba neno amefanyika mwili. Ikiwa Mungu umegeuza picha ya kanisa kutoka katika kutwezwa, katika aibu, katika mabati, ukalivisha vazi la utukufu huu, hii ni ishara ya kwamba kila mmoja ambaye yumo humu na Mungu uliyemuunganisha iwe katika online, na yeye anaenda kuvishwa. Amen. Barikiwa waimbaji. Bwana asifiwe. Neno langu lina vitu vichache tu. Kwanza nataka nikukumbushe kitu hiki. Andika hatua za majira ya kujiliwa au muda wa Mungu kujibu maombi yako. Nimefundisha vitu kadhaa siku zilizopita, lakini leo nataka niongee vitu vichache, na hiki cha pili kitakuwa ni kwenda kukifanyia kazi. Hatua ya kwanza ya kujiliwa inaweza ikaambatana na kitu kinachoitwa dhiki, taabu au majaribu. Katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili, naomba unisikie vizuri sana, ile sura ya 4 na ule mstari wa 17, Ambaye ana tafsiri ya Biblia ya kawaida anisomee hapo. Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na ule mstari wa 17. Mwenye Biblia ya kawaida anisomee hapo. Mimi nitaiangalia tafsiri nyingine ya habari njema. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Aliyeipata. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu
yatufanyia utukufu wa milele,
yatufanyia utukufu wa milele
ushindao kuwa mwingi sana, uzidio kuwa mwingi sana,
uzidio kuwa mwingi sana. Amen. Tafsiri hapa ninazo nyingine mbili. Moja ni neno inasema, kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu. Angalia hii sentensi, inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi. Neno ambalo nimelipenda hapa, inatutayarisha. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno. Isome ya kwako yenye Kiswahili cha kisasa, rudia.
Na Mungu inasema kwa maana dhiki yetu nyepesi,
Maana dhiki yetu nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu,
iliyo ya muda wa kitambo tu,
yatufanyia utukufu wa milele,
yatufanyia utukufu wa milele
uzidio kuwa mwingi sana.
Uzidio kuwa mwingi sana. Sasa nisikie na mimi hii tafsiri nyingine inaitwa neno kwa neno. Inasema, kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia mapito fulani, nisikie tu vizuri, ili kukuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa unaokuja. Unaposikia neno utukufu, maana yake ni heshima ambayo Mungu anaenda kuifunua kwenye maisha yako. Unaposikia utukufu wa Mungu umetuzukia, ni hali ya Mungu kujitambulisha kwa watu waliokuzunguka. Sababu Mungu ni roho, hana mwili kusema watamshika, watamuona amekushika hivi, ila kuna vitu ambavyo kwako vilikuwa vinaonekana kwao vigumu, wataona vimebadilishwa. Kile kitendo cha vile vitu kubadilishwa, ndio tunasema utukufu wa Mungu umetujilia. Kwa hiyo dhiki ya kitambo huwa kazi yake moja ni kutuandaa. Ndio maana nimeipenda hii tafsiri ya neno. Haleluya. Anaposema dhiki yenu ya kitambo, kwenye tafsiri nyingine ya habari njema hatumii neno dhiki, anatumia sentensi hii ya habari njema. Anasema hivi, tabu tunayopata ni kidogo, tena ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho. Haleluya. Hebu fuatana na mimi maneno haya. Sema, tabu tunayopata ni kidogo, tena ya muda tu, lakini inatupatia utukufu upitao matazamio yote, utukufu ambao hauna mwisho. Maanake kwenye tabu kuna namna ya kutazamiwa, kuna mitazamo mbalimbali inaweza ikakutazama kwa namna yao, na kila mtu ataongea cha kwake wakati wa tabu yako. Wewe itakuuma kwa jinsi wanavyokutazama na jinsi wanavyokuongelea, lakini maadamu una Mungu, ngoja unisikie, maadamu una Mungu, anasema hiyo tabu ni ya kitambo kichache tu tu.
Yaani sio kitu cha kudumu. Na shetani anajua haya maandiko. Kwa shetani anachofanya huwa anazikamataga fahamu zetu ili tuone kama hii shida ni ya kwangu. Hujawahi kusikia mtu anasema ugonjwa wangu, maanake kaubatiza wa kwake. Unafikiri utaacha kuwa wa kwake? Lakini Mungu anasema huu ni wa kitambo kidogo tu. Chochote kinachokuja kama dhiki, kama tabu, hakijaumbiwa kiwe cha milele, hakijaumbiwa. Biblia inasema Mungu ameweka nyakati na ameweka kusudi, ameweka majira, ameweka jambo, ameweka nyakati za kulia, lakini kaweka nyakati za kucheka. Ameweka nyakati za kupanda, kaweka nyakati za kuvuna, kaweka nyakati za kulaluliwa, kaweka nyakati za kushona. Kwa haina maana hiyo dhiki ni ya nyakati zote, ila shetani anakutengezea mtazamo ili uone kama hili tatizo ni la kwangu. Kuna sauti nyingi sana. Kuna aina ya sauti shetani anayoitumia ni sauti ya mawazo ya moyo wako. Lipo somo nitakuja kukufundisha aina 7 ya sauti ambazo huwa zinaongea kwenye maisha yetu, lakini hapa naongelea sauti moja. Mawazo huwa yana sauti ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini, maana yake ndivyo atakavyokuwa. Sasa hatutakiwi kuona picha ya nje. Sifa za huyu Mungu lazima umjue. Yeye anasema hakuna neno gumu la kumshinda. Yeye anasema yote yanawezekana, yote kwake aminie. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa nyingine anaitwa ni Mungu mwenye huruma. Biblia inasema Yesu alipowaona watu aliwahurumia. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, sio katili. Yaani ukimjua hivyo kuna vitu havikusumbui. Lakini pia sifa nyingine anaitwa Mungu mwenye upendo. Tena upendo wake hauna reason, hauhitaji sababu. Upendo wetu sisi unapenda pale unapopendwa, asiyekupenda unaachana naye. Lakini upendo wa Mungu hauna reason, hauhesabu mabaya, huvumilia yote. Bwana asifiwe. Lakini sifa nyingine anaitwa Mungu mwenye rehema. Haijalishi kuna makosa uliofanya, madamu hujawahi kumkufuru Roho Mtakatifu, kwake anasamehe. Sifa nyingine anaitwa Mungu mwenye neema. Maana yake unawezeshwa mahali usipostahili. Bwana asifiwe. Lakini sifa nyingine ya mwisho anaitwa Mungu aliye mwaminifu. Yeye huwa anatimiza ahadi zake. Shida inatokea wapi? Shida inatokea kwenye kuwaza kwetu. Unaona nini? Hicho unachokiona kina sauti gani kwako? Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia, sio mambo yanayoonekana. Kwa isikusumbue unachokiona. Haleluya, Bwana asifiwe. Huwa ninamfurahia sana mama aliyenizaa, nampenda. Mmoja wa watu ambao kwangu ni mamento ni yule mwanamke. Wapendwa, shetani alijua mimi ni nani, kwa sababu kuzaliwa kwangu ni mimi ni mtoto wa maombi, lakini ni mtoto ambao nilitabiriwa na vinywa vya manabii. Lakini katika makuzi yangu nikakamatwa kwenye ule ujana, nikapitishwa, nikawa yani familia ambayo nipo ni familia inayoheshimika, ni familia takatifu ya walokole. Alafu mtoto mwili wake ndio ana matatuu. Yani mimi ni gazeti limechorwa. Mtoto huyo bangi alikuwa, mtoto huyo alikuwa pombe.
Yaani kila mwenye kunitazama alisema la kwake, ila ilikuwa mwiko kuja kwa mama yangu ukasema huyu mtoto yuko hivi, alikuwa anaweza akakuzaba makofi. Kila ukija anasema ishia hapo hapo, huyu ni mtumishi wa Bwana. Nimekuja nimelewa, nimebebwa, najitapikia. Alafu mama anasema mleteni masiwa Bwana ameingia ndani, mleteni masiwa Bwana ameingia ndani. Sikio baba alimwambia, imani yako wewe ya ajabu sana mke wangu, tuishie tu hapa hapa. Mama akamwambia ishie hapo hapo, usiongeze neno. So naingia usiku, ilikuwa kuna semina ya vijana tulienda ya mwalimu wa Kasege pale Dodoma usiku, lakini sisi hatukwenda kwenye semina, tukaenda baa ya jirani. Wenzetu wapo kwenye semina, sisi tupo. Kulikuwa na disco moja maarufu miaka ile Dodoma linaitwa NK. Kwa pembeni hapa pana baa. Tunasubiri ule muda uishe, tuwapitie wapendwa wenzetu turudi nao. Sasa ule muda imeisha, ndio mimi nimekuja kuchukuliwa. Hafai mtu. Narudishwa nyumbani, baba anafungua mlango. Unajua pombe na mwanga havipatani. Kwa nilivyopigwa tatu, breki ya kwanza nikamdondokea mzee Sanga na matapishi juu. Hapo akasema, huyu ibilisi kabisa. Mama akasema ishia hapo hapo, huyu ni masihi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavizika wewe ukaviua, na kuna vitu unaweza ukavifanya vitokee kama Mungu anavyotaka. Namna unavyoona, namna unavyokiri kinywani mwako. Biblia inasema hatuishi kwa kuona. Maneno yako yanaumba, maneno yako ni muhuri. Hata kama mtoto kuna mambo anakosea, mi mama yangu kuna muda nilikuwa na feli, lakini ananitia moyo, ananiambia najua wakati ujao utafanya vizuri. Alafu nikikaa mwenyewe ninajistukia, nasema mimi nimefeli, mama ananitia moyo nitafanya vizuri. Ngoja nikwambie, sisi ndio tunaua vitu kwa watoto wetu na tunajiua wenyewe, na shetani anasubiri matamko. Oh, Mungu amenituma leo nikueleze neno hili. Kuna majira ambayo alimjilia mtumishi wake anaitwa Sauli. Kazi yake ilikuwa anachunga mifugo ya baba yake mdogo, na Mungu akasababisha tatizo lipi? Punda akapotea. Ninaongea na mtu ambaye yawezekana umepoteza nafasi fulani, yawezekana umepoteza kazi, lakini kuna muda Mungu anaruhusu hatua fulani ya kitu kipotee ili akutane na wewe mbele ya mwendo, alafu akubadilishie historia. Unapofika muda wa kujiliwa, shetani naye anapewa nafasi kuweza kuingilia kati, na yeye huwa akosei. Lakini nataka nikueleze, Waswahili wana usemi mzuri sana, kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. Fikiri picha aliyokuwa nayo mtu anayetafuta punda ilikuwaje? Jaribu kuvuta picha. Lakini Mungu ndio amemjia kwa staili hiyo ili akutane na nabii amweleze kile ambacho Mungu alimtengenezea. Huyu jamaa anachunga punda, lakini Mungu anamuona muda huu anatakiwa kuwa ikulu. Huyu ni mfalme. Mungu anamuona mtu huyu anatakiwa saizi awe kwenye mradi fulani, ila mazingira yamembana na yeye anaona kama anavyoona. Laiti ungepata nafasi ya kumuuliza Sauli, unawaza nini? Anakwambia nawaza huyu punda akizaa napata watoto wengine, huyu mbuzi. Maana mawazo yake yalikuwa kile anachofanyia kazi, lakini Mungu anaangalia mbele zaidi ya yule mbuzi na punda. Mungu akaona nitamchomoaje mazingira haya, akasababisha. Ninaongea na mtu ambaye kuna kitu kimepotea, kuna kitu kimepata tabu. Yawezekana ni afya, yawezekana kazi, yawezekana biashara, Yawezekana watoto, yawezekana lolote lile. Sikia neno la Bwana, ni majira ambayo Mungu anaruhusu hiyo hali, ili kwa hicho kipindi kichache, inaweza kwako kuona miaka mingi, lakini kwa Mungu anaona ni kitambo kidogo tu. Mungu anaenda kugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu ili akutengenezee kuwa na heshima ya watu, ili akunyenyekeshe. Maana kama atakubariki na kukuinua ukiwa huna adabu, utatembelea watu utosini. Kwa kuna muda Mungu anaruhusu hata mwiba, ili wale ambao wanaweza kutembea na wewe kwenye dhiki ndio kiwe kipimo ya kwamba hawa ndio watu wa kweli, ili wakati wa ufalme wako uweze kula pamoja nao. Watu wengi sana wanakula na watu tu wakiwa na kitu, alafu kwenye shida zao hawapo. Haina maana. Bwana asifiwe. Unajikuta unabaki peke yako. Hamnielewi? Yaani ukiwa umekaa vizuri, una hela, Biblia inasema pesa inaleta marafiki wengi sana, na ni ngumu kujua yupi ndiye yupi siye. Ni ngumu sana. Narudia, ni ngumu sana. Mimi miongoni mwa maombi niliyokuwaga ninamuomba Mungu, nilikuwa namwambia ikifika wakati wangu wa kuoa, naomba unipe mwanamke atakayenipenda mimi kama mimi, na nimpate nikiwa bado sijatoka, najitafuta, niko chini, ila nataka mwanamke mzuri. Sasa mwanamke mzuri nitampataje kwenye dhiki? Maana wanawake wazuri wote wanataka wakukute na chapaa. Sema amina. Sasa wanafuatwa na wengi, nao wanaokuja wanakuja na mzigo. Sasa mimi niko empty, lakini ashukuriwe Mungu akanipa grace wangu, akanipenda nilivyo. Mama yangu aliwahi muita tukiwa tumechumbiana marafiki, akamuuliza swali, akamwambia, binti yangu, ninavyokuona na kuona mrembo, unaweza ukanieleza nini ambacho kimepelekea umpende mwanangu Samueli? Unajua mwenzio hana kazi. Mama aliuliza. Mama yangu wa jasiri sana, anapendaga kujua hatima za watoto. Alimjibu vizuri sana, akamwambia, mama, madam ana akili timamu, haya maisha mengine yanatafutika mbele. Haleluya. Mama akanipigia simu akaniambia, "Ise, huyu anatufaa, huyu anatufaa." Nikamwambia, na mimi nilimuomba Mungu. Akaniambia, najua we ni mtumishi wa Mungu. Lakini mama ananiambia, we mtumishi wa Mungu, niko baa nimelaza mzinga wa konyagi. Ila Mungu alikuwa ananisikia. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatua moja katika kujiliwa huwa ni dhiki. Inaweza ikaruhusiwa shida fulani, changamoto fulani, ila inakuandalia kesho iliyo bora. Pigie Yesu makofi. Narudia, mpigie Yesu makofi. Narudia tena, mpigie Yesu makofi. Narudia tena, mpigie Yesu makofi. Vizuri. Lakini pia kuna aina fulani ya roho ambayo huwa inatumika sana kupambana wakati wa kujiliwa. Niliwahi fundisha miungu kwa sehemu, lakini kuna roho inaitwa rejected spirit, roho ya kukataliwa. Unafika wakati Mungu anataka kupeleke sehemu, ila ile roho inakuwa ina nguvu kuliko wewe unayetakiwa kupelekwa. Naeleweka hichi kitu? Yaani, okay, nataka watu wawili njoo. Nataka mfano wa watu wawili njoo, ni mlio karibu. Hii roho leo tutaibatiza jina, itaitwa Uzia, au sio? Sio, we sio roho, natoa mfano tu mwana.
Sasa huyu anatakiwa kufika hapa. Umefika muhura ndani yake, anasikia kabisa kuna mahali natakiwa nisogee, kuna kitu natakiwa nianze, na anaanza mchakato. Anapoanza kutembea, hii roho inakutana naye, inamzuia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, leo ninataka niongee kama nabii mahali hapa. Leo siongei kichungaji. Mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Sasa ipo roho ambayo huwa inapambana sana. Hii huwa ni roho ambayo sio inakuzuia vipi. Hii ni roho ambayo inaitwa roho ya kukataliwa. Yenyewe huwa sasa inakaa mbele yako na inaweza ikawa hivi hivi, huyu anaenda, huyu anaenda, yenyewe iko mbele. Kwa anafika mahali aonekani yeye, inaonekana hiyo. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Sasa hii nayo huwa ina vyanzo vyake. Yaani roho ya kukataliwa inaweza kuja kwenye maisha ya mtu kwa njia hizi. Andika. Njia ya kwanza ambayo huwa inaitwa njia halali. Mrudi mkae. Njia ya kwanza, hii roho inaweza ikakukataa kwenye mifumo. Una ndoto kubwa lakini ikapambana na wewe, na leo tunaishughulikia. Kwa sababu mbingu inaweza kuruhusu wakati huu uanzishe hiki, ila hii roho ikasababisha ukakosa. Namna ya kwanza hii roho inavyoanza ni pale inapokuwa mimba yako imetungwa na yule aliyebeba mimba aidha akawa amekukataa kukuzaa. Hujai kusikia kuna watu wanasema nimezaa bahati mbaya tu, sikupanga. Hata kwenye ndoa vinaongelewa sana kwamba mtu kengine kadogo, kengine ghafla imekuja. Anaweza asiongee lakini akajuta, kwa nini nimebeba. Ile huwa inaruhusu, ni mlango. Narudia, kama ni mzazi upo hapa, uliwahi kuchukia mimba fulani ambayo imeingia kwa sababu hukujiandaa, ingia toba. Halo, halo. Au wewe mwenyewe si ajabu umezaliwa alafu aliyekubeba alikataa. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, kama baba mzazi alikukataa, alikataa ile mimba. Na nitakupa mfano kibibilia. Mathayo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Unaona mtu ambaye anaitwa Yusufu, baba mlezi wa Yesu. Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19. Biblia inasema Yusufu alipojua kwamba mke wake mtarajiwa alishamlipia mahali, ana mimba, wala hakutaka kujua ile mimba ni ya nani. Yeye alijua kachepuka kanisaliti. Maandiko yanasema aliwaza moyoni mwake amkimbie. Lile tendo kuwaza kumkimbia, maana yake alikataa. Tunaenda pamoja, naomba unisikie vizuri. Baadaye akiwa amelala anawaza asubuhi kabla ya kuja pambazuka, huyu mimi ninamkimbia kimya kimya, wala sisemi naye, simuaibishi. Mungu akatuma malaika akamtokea Yusufu akamwambia, ule mstari wa 20, usimuache mkeo Mariamu. Ukisoma ule mstari utaona anasema usimuache mkeo Mariamu, kwa sababu hiyo mimba aliyobeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yusufu alibaki kwa sababu malaika kamwambia abaki. Tunaenda vizuri? Lakini Biblia haionyeshi mahali Yusufu alipotengeneza, alipotubu juu ya lile wazo la kumwacha. Sasa kiroho, mambo ya kiroho, ulimwengu wa roho unaweza ukafanyia kazi maneno unayotoongea au mawazo unayowaza. Narudia, ndio maana Daudi alitubu hata kwa ajili ya mawazo. Alisema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako. Ulimwengu wa roho unaweza kufanyia kazi. Daka ni kitu muhimu, andika, itakusaidia. Maneno au mawazo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Kama Mungu anaweza kujibu si tu maombi, hata mawazo. Maanake na shetani anaweza akatendea kazi hata mawazo. Narudia, mawazo ya Yusufu yapi? Ya kumkimbia Mariamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mimba ya Yesu. Angalia madhara yaliyotokea. Ukija kitabu cha Luka ile sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 7 utasoma, utaona umefika muda wa Yesu kuzaliwa. Huu ni mfano wa kwanza, lakini iko mingi tu, utaifuatilia mwenyewe mingine. Biblia inasema Mariamu kila mahali alipokuwa anaenda ili aweze kumzaa yule mtoto. Kwa hali ya kawaida, ndugu zangu, binadamu yoyote anapomwona mama mjamzito hata kwenye gari anaweza akapisha nafasi, kwa hali ya kawaida. Tena ambaye amefika pointi amechoka, si mnamjua mama ambaye amechoka? Lakini maandiko yanaeleza huyu mama kila mahali alipokuwa wanaenda alikuwa anakataliwa. Hivi mnaelewa? Hawajaandikwa hivyo. Kila mahali alipoenda alikataliwa. Imefika mahali, mimi sasa ninajaribu kuimage, kuvuta picha tu kwa utaratibu wa mwanamke kujifungua. Imefika mahali huyu mama ile chupa imepasuka na huyu mtoto anakaribia, watu wakaona tufanye nini hapa? Zizi la ng'ombe lile pale. Ikabidi Yusufu awe mkunga mwenyewe. Biblia haituonyeshi kama kulikuwa na wazalishaji. Huyu mtu ambaye bado hana experience ya ndoa, nini shetani alitaka? Alitaka yule mtoto afe akiwa anazaliwa. Bwana asifiwe. Lakini chanzo kimojawapo kilikuwa ni baba ambaye ndio amepewa dhamana ya kumlea, amemkataa. Kwa kila alikokuwa anaenda anakataliwa. Alo, alo. Sasa mimi na wewe hatujui wakati tumetungwa mimba zetu, hali zetu, hali za wazazi wetu zilikuwaje? Walitufurahia au walitukataa? Ila maisha tunaoishi yanaweza akatusimulia. Bwana asifiwe. Nimeeleweka. Kwa hiyo kuna chanzo. Watoto wengi ambao wana hali ya kukataliwa, watu wengi vyanzo vyao ni mimba ilipotungwa, huyo mzazi alimkataa. Kitendo cha kumkataa, roho ya kumkataliwa ikawa inaambatana na yule mtu. Kwa kila hatua ya maisha yake ana struggle sana, kwa sababu ile hatua inamkataa, ile mifumo inamkataa. Haleluya! Hiyo ni namna ya kwanza ya rejected spirit inavyoweza kuwa kwenye maisha ya mtu. Namna ya pili, ni mtu mwenyewe Kujichukia kwa sababu ya aina ya maisha anayopitia. Nilikuwa na binti yangu moja, ilinichukua muda sana kumkanseli, kumweka sawa. Aliniambia, nina miaka 2 mchungaji, hata kioo sijiangalii. Nikamtania, nikamwambia, umeshawahi kupita kule posta kwenye yale magorofa ambayo yana vioo? Akaniambia, nikipita nageuza shingo, sitaki kujiona. Ana miaka hii, mtoto wa kike, pochi yake ina kioo, lakini ana miaka 2 hataki kujiangalia, kajichukia kwa sababu kuna hali fulani haielewi. Nikamwambia hii hali sio nzuri kwako, sio afya. Nikaanza kumsaidia. Mtu wa vile humsaidii kwa maombi, mtu wa vile unamsaidia kwa counseling. So kabla ya watu wengine kukukubali, anza kujikubali mwenyewe mwanangu. Umenielewa? Anza kujikubali mwenyewe. Yaani haijalishi macho yako hayana ushirikiano, hili ninatazama hili vile, lakini wewe mwenyewe unaweza ukasema huu ndio urembo nilio nao. Anza kujifurahia. Bwana asifiwe. Si mnajua tunavyojikataa? Tunajikataga, tunajibadili hadi rangi. Yaani tulizaliwa weusi mzuri, alafu tunaikataa hata ile rangi. Ile sio afya kimungu, sio afya. Nataka niwasaidie. Bwana asifiwe. Kujibadili maana yake kuna hali fulani hujajikubali jinsi ulivyo. Unaona, ningekuwa mweupe kama labda fulani, ndio ningenoga zaidi, ningependwa zaidi. Sikia, wapo ambao wanatafuta cheusi dawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuta unapambana navyo baadaye kwenye maisha. Jikubali ulivyo, jipende ulivyo. Ni vitu vidogo, lakini shetani huwa anatutwist akili, na lenyewe hilo tuingie toba. Haleluya. Naeleweka ndugu zangu? Bwana asifiwe. Biblia inasema kila kitu Mungu alichokiumba, alisema neno hili baada ya kumaliza, alisema ni chema na cha kupendeza. Kila alichoumba alisema ni chema na cha kupendeza. How come wewe unabadili rangi? How come wewe unabadili hata mwili wako? Siku hizi watu wanaenda kujichoma sindano, waongeze angalau kidogo uumbaji wa Jehova, waongeze kidogo zile nyama. Ndio dunia imefika. Kumbe kuna watu ambao wanapenda wewe utembee kama baniani, yani vile vile ndio mtu anapenda, ndio vile vile mtu anapenda. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Na dada mmoja tulikuwa tunasoma naye tangu tuko primary. Yule kaka alikuwa anasema yani huyu nampenda. Mpaka yule dada amemaliza chuo na yule kaka amemaliza chuo kikuu, anasema sijaona kama yule. Sasa tukawa tunamwambia huyu dada, wewe huoni miguu yake ilivyo? Anasema yani nikionaga ile ile ndio inanichanganya. Si unajua kuna zile tege nyingine maybe kama waliminyia ndani hivi. Sasa yule zilipitiliza yani. Basi yule kaka alikuwa akiona vile ndio anabarikiwa, alihakikisha. Na yule dada tangu tunasoma alikuwa mtaki. Siku zinaenda, yule dada akaona olewi, baadaye tu wakatafutana, umeoa? Akasema mimi nilikuwa nakusubiri wewe. Wakaoana. Nilivyokutana nao nikamwambia, mwenzio hii miguu ilikuwa inamchanganya. Bwana asifiwe.
Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana wa kwake. Kila mtu. Yaani jiamini hivyo, haitakusumbua. Haleluya. Cha tatu kwenye hiyo hali ya kukataliwa ni nguvu za giza za kichawi, za ushirikina. Yaani kuna mtu anatupiwa ile roho, mtu anatupiwa, na ikishatupwa huyu mtu unafika muda anatakiwa kupokea baraka zake, lakini ile roho inakuwa ina nguvu sana. Ninachoongea, umefika muhula wa kujiliwa, lakini ile roho inafanyaje? Inazuia. Hii huwa ni mbaya, na mara nyingi inarushwa sana kwenye maisha ya watu. Kuna watu wanaweza kuwa wanakuona wa thamani wakati fulani, alafu unapofika sehemu kuna jambo unawahitaji, wote wanapotea. Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nitainua watu na kabila za watu kwenye maisha yako. Tunahitaji watu ili tuvuke, tunahitaji nini? Na huu ni muhula Mungu ameinua watu. Narudia, huu ni muhula Mungu ameinua watu. Hujanielewa? Come on. Huu ni muhula ambao Mungu ameinua watu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kanuni nyingine ya kujiliwa, huwa linahitajika neno la Mungu la kinabii kutoka kwenye kinywa cha mpakwa mafuta wa Mungu. Hii unaiona kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Ana alikuwa analia sana kutafuta mtoto, na Mungu alikuwa anamsikia, na alitoa sadaka nyingi sana. Ila siku moja alikutana na mchungaji wake anaitwa Eli. Alafu Biblia inasema Eli akamtamkia, akasema na iwe kwako kama uombavyo. Aliporudi nyumbani mimba ikatungwa. Ngoja nikueleze, unaweza ukatamkiwa maneno mengi hayapotei, lakini kuna neno maalum ambalo likija kwa wakati ni inakuwa kama funguo ya papo hapo. Linaeleweka? Okay, nitoe mfano huu. Kwenye mechi wachezaji wanaweza kuwa wanapeleka goli lile pale, kipa yule pale, lakini linaweza likawa goli moja likasababisha ushindi, mengine yote kipa akadaka yakazuiwa, ila hili moja watu wakainua mikono na ushindi kwa umepatikana. Kuna muda, andika point, kuna muda ambao huwa Mungu anahitaji tamko kutoka kwenye kinywa cha masihi wake. Aliyemuandaa kwa ajili ya hatua mpya ya maisha yako. Sasa hii si kila mtu, kuna kuwa na specific mtu. Kuna mtu anaweza akaandaliwa mmoja na huyo akatamka kikawa. Hii niliipenda sana hii statement. Nina yule mzee wangu wa kiroho ambaye yuko Songea, Mchungaji Mwasanga Pole, alinifundisha hii kitu vizuri sana, na mimi nilikuwa namuuliza maswali kila anachoongea. Akaniambia, mama yako na baba yako walinifuata ofisini, wakasema tumepokea barua. Watu wa zamani waliookoka walikuwa wanaheshimu sana wachungaji wao, ndio maana Mungu alikuwa anawajibu, wanawashirikisha kila kitu, sawa na ile Wagalatia 6:6. Ametutumia hii barua. Huyu aliyewatumia barua hakuwa mchungaji wao, Alikuwa ni mtumishi wa Mungu anayekuja kufanya mikutano ya Injili, hayati mzee Moses Kulola. Anawaambia, Mungu ameniambia niwaambie, mtapata mtoto wa kiume, huyo mtoto atakuwa ni mtumishi na jina lake ataitwa Samueli. Mama na baba wakabeba ile barua mpaka kwa mchungaji wao, wawambia, baba, tumetumiwa hii barua. Akaisoma. Alipoisoma na yeye akaandika barua kwamba Mungu akubariki kwa huu ujumbe aliyokupa juu ya watoto wangu, na mimi nimeupokea. Amekupa maelekezo mengine. Yule mzee akasema, nitakuja kukueleza nikiwa ninapita kwenda Morogoro kwenye mkutano. Akashuka pale, anasema tukaonana na mzee Kulola, akaniambia jukumu lako ni hili, hakikisha unamfundisha kuijenga imani mpaka huyu Samueli amezaliwa. Kwa hiyo kuna neno ambalo lilitabiriwa mahali, alafu huyu akapewa sehemu ya kulea lile neno ili Samueli azaliwe. Wapendwa, ninaeleweka, ninaeleweka. Bwana asifiwe. Kwa ananiambia imani ulionayo wewe ni imani ambayo mimi nilimjengea mama yako, kwa sina shaka na wewe. Kuna kitu wewe unapokuwa unahubiri, ninaona ile elimu niliyomfundisha mama yako kabla hata mimba yako haijapatikana. Nikamshukuru Mungu sana kwamba nimekaa na huyu babu anaeleza imani nilionayo ni ile aliyemjengea mama yangu, ndio anaiona kwangu. Mnajua imani inarithiwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa jambo ninaloenda kulifanya ni hili hapa. Samueli wa pili ile sura ya 9. Tumetoka kuangalia ule mstari kwa habari ya Samueli wa pili sura ya 10, sio ya 9. Hii ni habari ya Sauli ambaye muhula wake wa kuwekwa kwenye kiti umefika. Sema Sauli anatakiwa kukaa kwenye kiti. Simama sasa kwa miguu yako. Kuna kitu hiki tunaenda kukipractice kwa dakika. Simama tukaa rohoni. Asante Roho Mtakatifu. Nitakuomba jambo moja leo ulifanye. Biblia inanikumbusha ulipofika muda wa Mungu kugeuza maisha ya Ayubu kutoka kwenye dhiki na kumpeleka kwenye heshima baada ya yale majaribu, muda wake umeisha. Kuna kitu ambacho Mungu alimwambia Ayubu akifanye. Cha kwanza, Mungu alimwambia waombee maadui zako. Waombee nini? Waombee rehema. Naongea kiroho hapa. Mungu alimwambia Ayubu, ile Ayubu 42, Mungu alimweleza mambo haya. Ile Ayubu 42, Mungu alimwambia Ayubu maneno haya. Kuanzia ule mstari wa 8, Mungu kuna kitu anamwambia Ayubu. Utausoma wa 8, utaenda nao hadi ule wa 12. Nenda kawaombee adui zako. Hapa nataka nikwambie kitu hiki.
Haijalishi kuna mtu ambaye alikuumiza kama Ayubu alivyoumizwa na rafiki zake. Unapofika muda wa Mungu kukujilia, lazima moyo wako uachie. Unapoachia, unahamisha ile vita, inakuwa sio yako, inakuwa ya Mungu. So kuna muda Mungu anashuka, lakini anakuta kuna kitu kimekaa moyoni, kuna mtu amekaa moyoni. Tunaenda vizuri? Haijalishi ni nani, lakini lazima uombe maombi juu yao. Omba toba kwanza kwa ajili ya nafsi yako iliyoumia. Mbili, inue nafsi yako kwa maombi ili iwe na uwezo wa kuwatakia amani. Naongea neno gumu sana. Mimi sikwambii uombe maombi ya kuua mchawi hapa, ila nakwambia muombe, alafu Mungu kuna kitu anataka afanye. So anasema ninaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Yaani heshima yako lazima yule aliyekuwa amekuumiza aione, na kanuni ili aione lazima umuombee ili awe hai aone. Kuna watu meza zao zimeandaliwa, zimeandaliwa, na Roho Mungu anataka kuajilia watu maeneo kadhaa. Anataka kuajilia watu kwenye afya, anataka kuajilia watu kwenye uchumi, anataka kuajilia watu kwenye ndoa, anataka kuajilia watu kwenye uzao. Anataka kurudisha jina na nafasi ya mtu. Hiki ndio nilikuwa ninakisikia tangu jana, jina na nafasi ya mtu iliyokuwa imeibiwa na kuna mwingine waliifunika. Anataka arudishe, anataka arudishe. Malaika wanaimba, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wanakuabudu.
Wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili. O malaika, malaika
Wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana.
Wakikuabudu,
Wakikuabudu wanaimba Bwana wastahili, Bwana.
Weka mikono yako juu. Baba, leo ni sabato ya mwisho ya mlango wa mwezi wa sita, na sabato nyingine tutakayokuwepo itakuwa ni mwezi wa saba, na tayari tutakuwa tumeingia nusu ya mwaka mwingine, ya mwaka huu. Asante kwa sababu neno ulilolituma kwetu la mwaka mzima, unahitaji neno afanyike mwili. Yawezekana kwenye huu mlango wa asubuhi ambao ulianza Januari hadi Juni, wengine hawakukutana na huu muujiza wao, na sasa tunaingia katika mlango wa jioni unaoanza mwezi wa saba hadi wa 12. Yawezekana kama ilivyokuwa wanapita kwenye uso wa mfalme Ahasuero asubuhi na wengine jioni, na Esta akaonwa wakati huo huo. Baba, katika jina la Yesu, Hawa ni watoto wako na mimi ni mtoto wako. Tunajua Mungu, wewe ndiye mwenye majibu ya maisha yetu, na wewe ndiye unayeweza yote, na kila ambaye yupo hapa anakuthibitisha kwamba wewe ni Bwana. So hata nyumba ya ibada ambayo umetupa kukutana na wewe ni muujiza wako. Hakuna awezaye kusema ni kwa nguvu zangu au kwa uweza wako. Nimekuona katika mengi siku na siku, na hata sasa unazidi kunishangaza. Ninanyenyekea chini ya mkono wako, ninaungama kwa ajili yangu, ili kama kuna kwazo au shtaka lolote litakalozuia kuajilia watu hawa kwa neno la kinabii lisiwe lina mashiko. Naomba toba na rehema. Ninakualika Yesu kama mdhamini wetu na mdhamini wangu. Nakualika Mfalme, nakualika Bwana, kwa sababu yuko mmoja ambaye wanatakiwa watu washuhudie uwepo wako kwenye maisha yake. Na mimi ninaalika ile roho ya kinabii sai, kama Sauli ambaye ulimwagiza kupitia kinywa cha nabii Samueli ya kwamba aende mpaka kule Gibea, kambi ya Wafilisti, kisha atakutana na kundi la manabii wakiwa na matali na vinanda, na wao watamtabiria, na yeye baadaye atatabiri, lakini atageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa nini ulitaka kumgeuza? Kwa sababu mbinguni mlimuona ni mfalme, lakini kwenye ukoo na dunia walimuona ni mchungaji wa punda tu. Ninajua dhiki hii ya kitambo ilikuwa inatutengenezea saa kama hii. Mwangalie yule ambaye liko tamko asivuke kwenye elimu ili anguke mahali, na yeye Mungu leo atakiwa avuke. Mwangalie na yule ambaye amekuwa anaumwa na anatarajia kwa shauku kubwa na yeye kutembelewa. Mwangalie na yule, mwangalie na yule ambaye anatamani kuona kuna mahusiano kwenye familia na mzazi wake yameharibika. Hiki nacho unanieleza sahi. Mwangalie na yule ambaye amewekewa hali ya kukataliwa ili thamani yake ipotee wala asiwe na sehemu, lakini na yeye anakuangalia wewe, na yeye mwangalie. Mwangalie na yule ambaye yupo kwenye ndoa yake, lakini anahitaji Mungu ukalete uzao. Mwangalie na yeye. Ninawaleta hawa watoto wako ili kama muda ulivyoisha wa Ayubu kukinywea kile kikombe, utusaidie na sisi kuanzia dakika hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninajiweka wakfu mbele yako. Ninaomba toba kwa ajili ya nafsi yangu na wale wote walioniumiza. Leo ninatamka rehema kwa ajili yao. Leo ninatamka toba kwa ajili yao. Kama Mungu unavyotusamehe makosa yetu, imenipasa na mimi kuwasamehe wengine walionikosea, ili niweze kupata rehema zako. Ninaomba ile neema ya kusamehe na kuachia. Kibinadamu ninaweza nikakiri, lakini moyoni nina maumivu. Yesu mwana wa Daudi, leo na dakika hii ninatamka kusamehe. Weka mkono wako kifuani, piga piga kifua, kimya kimya. Waliokuumiza, waliokukwaza, sema na huyu namwachilia. Funika tu macho, achia. Najua kuna watu waliokuumiza, wengine ni wa karibu. Ndio, usizuie kulia, Usizuie kulia. Una uchungu moyoni. Kuna wengine hawatamani kabisa kuona hata unapata favor fulani, hawatamani, hawatamani. Na wengine ni ndugu kabisa, ni ndugu, ni ndugu, lakini hawatamani. Wamekutengenezea chuki na uadui, na ukiwawazia huwa unaumia. Ninaongea na wewe ambaye umejikatia tamaa hata ya kuishi, umejichoka, na muda mwingine unaona heri uende mahali angalau hata ukae tu mbali, na muda mwingine unaona hata ulewe, na baada ya muda unajuta hata namna ambavyo unaishi. Wewe ni wa thamani, ni wa thamani mwanangu, ni wa thamani, ni wa thamani. Wewe ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani sana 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 sana. Ninaongea na wewe ambaye umejichukia nafsi yako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Piga piga tu kifua chako. Koroboshandarabasiki rimanda rishekeba koroboshaka. Kuna vitu vilipotea na una ndoto kubwa na imefika umeumia sana. Yesu, Yesu, ninaona kuna nafasi fulani mtu aliibiwa kwenye kazi yake, wakamrudisha nafasi ya chini ili ataabike. Ninaona kuna watu wamesimama, wamelishika jina lako mahali njia panda, hawataki kabisa kuna mahali usogee. Sukuma hewa, fungua kinywa, pushi mara ya pili kwa nguvu, huku unapiga piga kifua chako, kuna kitu kinafanyika. Mara ya tatu ipushi, alafu sema Yesu, ninasamehe, ninawaachilia, uwabariki pia, uwape kuishi ili waone utukufu wako kwangu, ili waone walioshindana na mimi wasife kwanza, waache waone, waache waone hii meza ulioniandalia, hii meza ulioniandalia. Shika tumbo lako, sema iwe ni mimba yangu, nilikataliwa tangu ningali mdogo, ningali kwenye tumbo la mama yangu. Leo ninaomba toba kwa ajili ya tumbo lililonibeba na viuno vilivyonibeba, kwa ajili ya kila matamko ambayo yalinenwa dhidi yangu, nami nikapitia hali ya kukatalika. Yesu, ninaomba rehema. Ninafuatilia yale maneno ambayo yalitamka juu yangu ya kwamba wananichukia, hawataki nizaliwe. Kwa nini nimezaliwa? Kwa nini mimba yangu imetungwa? Kila namna ya maneno leo ninayafuatilia kwenye anga, kwenye ardhi, iwe yapo kuzimu, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Asante Bwana. Ndio, naona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu.
Wachawi ambao mlitamka kwamba huyu mtu hatakuwa na heshima, hatakuwa na uzao, hatakuwa na kazi, hatakuwa na uzima wa afya, hatakuwa na ndoa, hatakuwa na maisha, yeye atakuwa mtu wa kuumwa, yeye atakuwa mtu wa kukosa. Miungu mliotamka hayo maneno ya kila namna, leo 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 saa hii naruhusu nguvu ya Mungu ya uponyaji. Simama nyuma ya huyu dada. Baba, ninahamishia.